Kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi mimi? Wimbo mzuri sana wake Bob Lumbasi. Yaani yeye anajulikana, nyimbo inajulikana, lakini siku ya leo tukaweza kumpata mwenyewe personally. Ni wimbo ambao unanibariki sana, na kila wakati mimi huwa nakumbuka na najiuliza maswali kwamba kama sio Yesu ningekuwa wapi mimi. Naitwa Ann Lawrence, karibu katika Utukufu Show ndani ya Mwangaza TV. Tumaini lako ni matumaini yangu kwamba katika interview ya siku ya leo unaenda kuinuliwa, unaenda kutiwa nguvu, unaenda kurejeshewa hata na matumaini katika ushuhuda wa mgeni wetu. Karibu sana.
Nashukuru sana dada Ann.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sikia ukiwa huru na hapa ni mahali pazuri.
Yes. Amen.
Tunapenda wageni sana na hasa pia wageni ambao ni waimbaji, wanahuduma wa mziki na pia neno.
Nashukuru. Amen.
This is our place. This is our, our place, our home.
Asante sana. Asante. Asante, nimekaribia.
Karibu sana na ni vizuri tupate tu kukujua na ukapata nafasi pia ya kusalimia mtazamaji wetu.
Yes. Sawa, nashukuru sana dada Ann.
Mhm.
Kwa watazamaji wetu nawakaribisha kwenye kipindi hiki. Kwa majina naitwa Lumbasi Bob Robert. Lumbasi Bob Robert ni askari wa polisi, lakini nafanya na idara ya ujasusi, na saizi mimi ni mkufunzi, yani lecturer pale kwa shule ya DCI Academy.
Mhm. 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 Mhm.
Na zaidi ya yote mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana wa maisha yangu.
Amina.
Niliokoka nikiwa bado mtoto mchanga.
Mhm.
Nakumbuka hata nikiingia kwenye idara ya polisi, wa pasta wangu aliniambia kwamba uokovu hauwezani na huko.
Mhm.
Lumbasi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na so far nimeweza kutoa albums 12 zile nimerekod.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama album moja ina nyimbo 10, inamaanisha hizo ni 120 songs ambazo ziko recorded. Lumbasi ni baba wa watoto watatu.
Mhm. Mhm.
Mtoto wa mwisho ako miaka 19, ako Daystar University, na mtoto wa kwanza ameoa.
Eh.
Lumbasi ni babu wa mtoto mmoja, ni guka ya kijana wangu wa kwanza ameoa Meru.
So Lumbasi ni guka. Mhm. Mhm.
Lumbasi ni mchungaji, ninachunga kanisa, nimekuwa nikichunga na Redeemed Gospel Church, lakini sasa nikafunguliwa huduma unaitwa Life Source International Church. I'm the bishop in charge of those churches in Africa. Haswa sasa headquarter yetu iko Kenya, so kanisa lile ninachunga kama senior pastor liko Kayole na branches kadhaa.
Mhm. Sasa kabla tuende hata kwa hayo mambo mengine yote, balance yako ya kufanya hii kazi yote iko wapi?
Yes, Ann.
Yaani unawezaje kufanya hayo mambo yote kwa pamoja?
Hilo ni swali ambalo watu wengi huniuliza.
Mhm.
How do you balance kanisa, uimbaji, ubaki kuwa relevant, uzazi na kazi ya polisi? Me, I think there are two things ambazo zimekuwa zina run maisha yangu.
Mhm.
Jambo la kwanza is remaining on purpose, on course.
Mhm.
Kwa sababu gani? Nikiwa kwa nyumba, mimi sio polisi. Mimi najua kuweka mipaka vizuri sana.
Mhm.
Nikiwa kwa nyumba, mimi ni baba, mimi ni mume. Hapo ninapika, hapo ninakaa na watoto.
Mhm.
Upolisi nawacha kwa ofisi.
Mhm.
Nikiwa kazini, mimi sio mchungaji. Mimi ni ofisa wa polisi. Kwanza nina madaraka yangu ya kiheshima.
Mhm.
Mahali nafanya kazi, napigiwa salute. Nikiwa mwimbaji, kwa mfano leo ukiniita kama mwimbaji, by the way sitahubiri.
Mhm. Kama jinsi ambavyo nimekuita leo.
Nimekuja kama mwimbaji leo.
Mhm.
Ndio unaona sijakuja na suti. Nimekuja nimevaa kama mwimbaji.
Mhm.
So ile kitu ambayo imenisaidia ni hiyo remaining on course, on purpose, alafu number two, consistency.
Mhm.
Nimeona watu wengi ambao wameinuka katika uimbaji mpaka wana hit, lakini ukiwapatia kama miaka 5 wamepotea.
Mhm.
Bali wakati nilianza uimbaji, I made a prayer. I want to be consistent. My first album nilirekodi 1993.
Mara yako ya kwanza kwenda studio.
Kwenda studio.
Mhm.
Sasa 93 9 2021, hizo ni miaka ngapi? And I've remained consistent, I've remained on the course.
Oh my goodness.
Yasa ni kulani tu kuweka boundaries kwamba wakati huu ninahitajika ku act kama polisi.
Mhm. Mhm.
Yes, Ann.
Na Unajua na kusikiza hivi na kuna picha ambayo sisi kama Wakenya tuko nayo ya maafisa wa polisi. Na sijapata kukutana na afisa wa polisi ambaye ako kazini kwa sasa na anaweza pia kufanya mziki na pia ni mwanahudma. I think sijapatana nao na sijapata kuinterview afisa wa polisi kama vile. Lakini kwa leo sijui kwanza tuongeleshe Wakenya, tuambie kwamba askari pia ni binadamu, ni watu ambao pia Mungu anaweza kuwatumia, na pia kuna huduma ambayo uliweza kunieleza tukiwa pale behind the scenes, kwa sababu interview yako haiwezi kulalia mziki peke yake. Kwa sababu tumeona maafisa wa polisi ambao wanahubiri, ambao wanaenda hata crusades, wanaenda pale pia street worship. Sijui nyinyi kama maafisa wa polisi inakuwaje, mnaweza kweli kutumikia Mungu mkiwa pale kama vile pasta wako alikuambia?
Ni wacha nijiongelee mimi kama afisa wa polisi. Tangu niandikwe kazi mwaka wa 92, sijawahi chukua hongo. Na ninajua kwenye TV watu wananiona wengi. Nimefanya Nairobi tangu 2008. Na kama kuna Mkenya yoyote nimewahi nyanyasa, basi apige simu kwa hii studio.
Aandike hata ujumbe.
Aseme, huyu ambaye mnamhoji leo amewahi chukua pesa zangu, amewahi nikatia. Kwa mfano mimi nachunga kanisa Nairobi. So nikasema wacha niongee kama mimi kama Lumbasi.
Ni kweli.
Watu wengi wamedemonize police bila kuelewa. Na mara ya kwanza mimi wanalaumu society. Siwezi watetea kwamba polisi wamebadilika. Maana naweza ongea sahi kwenye runinga na ukutane naye hapo nje afanye kitu ambacho hakiko.
Ni kweli.
Ni kama saizi walimu. Sio walimu wote ni wazuri. Nimesikia kuna walimu wana rape. Nimesikia kuna wachungaji ambao wanafanya mambo yasiyokuwa ya kiungu. Kwa hivyo kama askari wa polisi, society tunapoenda recruitment, nimekuwa nikitumika katika recruitment za polisi. Wale watoto ambao tunapewa mostly ni wale rejects. Yule mtu amekuwa kichwa ngumu. Yule mtu amekataa masomo. Wanasema sasa huyu nitamtafutia kazi ya polisi. So iwapo society ingependa kikosi cha polisi kibadilike, then they need to give us the best. Yaani hata mtoto akiwa kanisani, the best youth in the church, pastor anaweza mwambia nataka uende kwa polisi because change huanzia ndani. Nakumbuka tulipoingia 92 hakukuwa na hii mahubiri, unasikia watu wanahubiri. Ndio unaona mimi siku hizi nimetulia. I was the first policeman to preach in uniform, but things were not easy. Nilishituliwa hata nikaambiwa nitafutwa kazi. Mi nimefanya kazi mpaka traffic, nikatumwa traffic, nikafanya traffic miaka 4. Enda Kitale watakwambia hizo miaka 4 nilikuwa traffic. Nilivunja record. Hakuna siku niliwahi chukua hongo ya mtu. Kwa hivyo ni maadili yale ambayo mtu amelelewa nayo. Nilipoingia kwenye polisi nilikuwa nimelelewa na maadili na wachungaji wangu, maaskofu wangu ambao watu nawaegemea nikiwa na jambo naweza wauliza. Watu kama akina Bishop Kitonga wa Redeemed Gospel Church. Those are the people who have always kept me on toes. Alafu tena unajua mambo mengi ambayo huharibu sisi waimbaji ama mapolisi ni hii. Most of the singers and we policemen don't have spiritual parents and we don't have churches. Sasa kama hauna kanisa, hauna authority ile ambayo inakucheck. Kuna checks and balance. So mimi nilipoingia katika polisi niko na check and balance. Kuna wale wahubiri ambao I am accountable to them. Ambazo any singer who doesn't have a church, they never go far. Lazima mwimbaji uwe na kanisa, uwe na baba wa kiroho ama mama wa kiroho, yule ambaye ukitoka leo nikiitwa mission, ninaomba ruhusa. Kama kuna kitu kitafanyika kibaya, baba yangu ataongea. So right now I'm a bishop. I'm owning a ministry in this country. But let me tell you, I'm answerable to some spiritual authority. Kuna bishop anaitwa Bishop George Bosco Wahinya, Redeemed Gospel Church Ukunda. Yeye ndiye aliniombea wokovu. Mpaka sasa, kabla sijafanya hatua yote, nampigianga simu namwambia, baba, hapa unaona vipi? Kwa hivyo polisi wanaweza badilika kama hata Wakenya watabadilika. Because hebu nikuulize kwanza kabla tujamaliza hapo. Polisi hawezi kuchukua hongo kama hajapewa.
Lazima kuna mwenye anatoa hongo.
Huyu mwenye kutoa hongo pia kama maadili yataingia ndani mwake aseme kama sijafanya makosa, wacha nipelekwe kwenye kituo cha polisi.
Sifai kuhongana.
Wakenya wanapenda mkato. Haufai kuhongana. Mwenye kupokea hatapokea chochote.
Oh my goodness.
Wote tugome kutoa hongo.
Tugome.
Tugome kutoa hongo.
Haya, turejee katika mziki. Nyimbo 120. Wewe uandika wapi? Uandikia saa ngapi? Unaenda studio saa ngapi?
Waimbaji wale wamenitangulia mpaka saizi na bado najifunza.
Mm. Mhm.
By the way, mimi sijui kuandika wimbo. Mimi huenda studio, kwa mfano naenda maombi, nasema naenda Katoloni 21 days, nataka kutoa album.
Mhm.
Mimi sitoangi single. Hiyo neema ya kutoa wimbo moja ilinishinda.
Mhm.
Nikienda studio naenda kutoa nyimbo 8 ama 10 mara moja. So naendanga na chorus imekuja.
Mhm.
Nikiingia studio, hiyo chorus hiyo naambia mtu wa studio anaigonga. Yale maneno nitaimba kwa verse and nikitoka studio 10 songs na kuanga sijui nimerekodi nyimbo gani. Nikitoka kwa studio nianze kusikiza nyimbo zangu, nizikram ndio niweze kuziperform.
Mhm. Mhm.
So when I'm getting to the studio naweza kuwa na chorus kama ya nyimbo 2.
Mhm.
Kwa mfano sasa kama hizi nimetoa juzi.
Mhm.
Juzi nimetoa 4 albums mara moja. Zimekuwa launched on 21st of September na Bishop Jonah Obonyo.
Mhm.
Nilienda studio. Kufika studio nimerecord 4 albums in 4 nights.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa naenda usiku saa 2 natoka asubuhi nimemaliza album moja. Na kuachia una mix.
Hiyo ni neema.
Hiyo ni neema yake tu. Maana tena ukiangalia nyimbo zangu nyingi ambazo nimeimba ni yale mambo nimepitia.
Mhm. Ni kweli.
I sing myself.
Kuna jambo ambalo nimeweza kuangalia katika mziki wako, kama nyimbo ambayo tumecheza Kama Sio Wewe, na kuna wimbo mwingine Ni Wewe.
Kama sio Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana.
Hizo nyimbo zimechukuliwa na zimekuwa katika mwili wa Kristo zikitumika pale kanisani, the praise and worship. Na mara nyingi kuna wakati ambapo kuna wasanii wengi ambao nimeweza kuwa interview ambao nyimbo zao zilijulikana na wenyewe wakawa ni kama wametengana na hizo nyimbo.
Yes.
Wimbo umejulikana sana lakini mwenye kuimba maybe hawana attachment, ni kama sijui inakuwaje na sijui imekuwaje hiyo miaka yote kwamba ule wimbo ambao tumeweza kucheza sasa ni wimbo ambao wewe mwenyewe uliuandika ukauimba, lakini watu wengine wamekuja pia nyuma yako wakaweza kufanya cover ya ule wimbo na ikaonekana kama wao ndio wenyewe.
Hawana attachment na hiyo wimbo ya. Jambo la kwanza, mimi kama Lumbasi hata leo naweza kuwaambia waimbaji wanaonitazama, ukitaka kuimba wimbo wangu enda uimbe.
Mhm.
Mimi ni polisi, sitakushika.
Mhm.
Kwa sababu gani? Chanzo cha mto hakiwezi ziba.
Mhm. Ni kweli.
Wewe mwenye kuimba nyimbo za watu, kuna siku hao watu wakikosa kutoa nyimbo hautakuwa mwimbaji.
Mhm.
And also tuangalie nchi kama zile zimeendelea kama America na wapi. Angalia nini kama Integrity, Hosanna. The only problem tuko nayo Kenya ama Africa ni kwamba unaweza kuwa mtunzi wa wimbo lakini usiwe mwimbaji.
Mhm.
So nikitunga unanipatia mimi Lumbasi naenda kuimba. Wakati unaimba hiyo wimbo una recognize Ann. Unasema huu wimbo, angalia watu kama akina Ren Connell.
Mhm.
Nyimbo ambazo wameimba sio zao nyingi, lakini wanasema huu uliandikwa na fulani.
Mhm.
Hiyo ndio shida tuko nayo.
Mhm.
Kwa mfano, nyimbo zile nyingi mimi nimeziandika kwa sababu ya matokeo fulani ambao nimepitia maishani. Kama sio wewe nitakupatia ushuhuda wake.
Mhm.
Huo wimbo ni wa 1994 na mpaka sasa una hit. Wimbo Kama Sio Wewe nimetoa pamoja na Ni Wewe, Ni Wewe Bwana, na huo unaosema ni mwabudu nani mimi.
Mhm.
Hizo nyimbo zina maana yake.
Mhm.
So ukiangalia kwa Biblia kama kitabu cha Zaburi kiliandikwa na nani?
Mhm.
Na Daudi.
Na Daudi.
Daudi leo akifufuka, ni waimbaji wangapi wameimba Zaburi ya Daudi? Daudi anaweza peleka watu sel. Sasa mimi hujichukulia hivyo, nasema ukiona mtu ameenda kuimba wimbo wako, kwanza umekubalika.
Mhm. Mhm. Oh my goodness.
It has been accepted.
Kidogo tu tuende mapumziko, tupate wimbo wa mgeni alafu tuweze kurejea. Na hapo nimepata kitu kwamba ukiona kuna mtu mwingine ambaye amechukua tuseme wimbo wako ama maybe sermon yako, kama wewe ni mhubiri akaweza kuhubiri tena, ni kumaanisha kwamba ile ya kwanza iko na impact. Hakika ni wewe Bwana, nyimbo nzuri sana yake Lumbasi ambayo tuko naye hapa ndani ya studio za Mwangaza, na katika mtandao wetu wa Facebook Mwangaza TV napata jumbe nyingi sana kwa watu ambao wanasema kwamba wamebarikiwa na wanasema kwamba mchana wa leo wamebarikiwa na mgeni wetu wa siku Sheri Nduati, asante sana. Unasema present kwa Utukufu Show. Liz Mjoro unasema ndani. Jeff Melodies asante sana, unasema okay, asante. Susan Favor unasema sio polisi wote Baya, kuna wengi sana wazuri kabisa. Hey, Susan, uko tops pia na wewe. Unasema ametubariki sana, hizo kazi zote amebarikiwa kabisa. Hata mimi nasema umebarikiwa.
Asante sana.
Especially wanaume in multitasking. Haikuangi rahisi kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na sijui hiyo ni neema tu ya kiwango cha juu.
Nashukuru.
Murigi wa Kimiti, asante sana kutoka Makuyu, asante. Unasema uko present. Terry Kariuki, asante sana, na wengi ambao wananiandikia. Sheila Nyasigomro unasema nakupenda Ann, salimia mgeni. Umesalimiwa.
Nashukuru sana Sheila.
Aha, I love your show Susan, asante sana. Gitau wa Kimata Gataga, asante sana. Protas Amani Atandi, thank you, thank you so much. Protas unasema from United States of Githurai, warming up for the show. Asante sana. MD Brownie Newton, Kahawa Sukari, well represented. Niko na jumbe nyingi sana ambazo zinaingia. Aha. Kuna wengine wanapitia inaitwa Kawa. Unabarikiwa na okay, sawa sawa. May the Lord bless you na uendelee kutazama Mwangaza TV. Mgeni wetu wa siku ako hapa na ako na testimony nyingine touching sana. Kuna vile na saa hata nashindwa nitaanza wapi.
Ya hapo hapo tu.
Hapo tu.
Kwa mfano nao kwa hizo nyimbo ambazo nimeimba mbili hizo ambazo umeimbisha Ann, hiyo ni Wewe Bwana na Kama Sio Wewe. That is my true testimony. Kama vile nilikuwa nakwambia. Jambo moja ninajua ni kwamba kama Mungu ameweka mkono juu ya maisha yako, no matter how people will fight against it, definitely chenye Mungu amepanga it will come to pass.
Ni kweli.
And God is not a man that he may lie. Though kuna watu tuna give up kwa njia. Kwa mfano kama hiyo wimbo ya Kama Sio Wewe Ningekuwa Wapi? Mimi nimezaliwa nje ya ndoa. Sijui inaitwanga nje ya ndoa ama kando ya ndoa ama juu ya ndoa.
Hivyo. Inaitwa nje.
Hizo zote. Yaani haiko defined. Wale watu wanaitwanga bastard kama ya David hivyo hivyo.
Ni kama ya David, ni kama ya David tu. Ehe.
So I was rejected from birth. At 9 months my mother left me and she went away. So I've grown, nimelelewa na stepmothers. Na unajua stepmothers wanakuanga tu polisi kivyao. Yaani ni wa vita, ni mapolisi tu.
Ni mapolisi.
So mimi mateso nilianza nikiwa bado. Nilianza kusurvive nikiwa bado. Nakumbuka nikiwa 3 years, mimi Ann nilikuwa nimeshaanza kujifunza kuiba mboga. Maana chakula eating was not a right, it was a privilege. So ningenyemelea jikoni, nipate nyama nikule, nitatandikwa, lakini nimeshiba.
Utakuwa umeshiba.
Nitakuwa nimeshiba. So at the age of 7, life became so difficult. Nikatoka nyumbani Western, maana penye mama alikuwa ameniacha tena was just a foster father. Hiyo mimba alikuwa amepata nje, akiwa tena ni mke wa mtu. Hiyo nje sitataja ni nani.
Hiyo ni kizungumkuti.
Ni kizungumkuti. So nikakuja Nairobi nikakuwa chokora, Jogoo Road. Nilipokuwa pale Jogoo Road, life was so difficult again. But one thing, nilipenda shule sana. Ningenyemelea kutoka uchokora naenda shule pale St. Peter's Clever. Nakaa nasikiza vile watu wanafunzwa. I loved school up to now. So baadaye nikaokotwa na mama mmoja Mtaita. Akanipeleka Voi, to make the story very short. Lakini nikiwa Nairobi nikizaliwa, Voi Children's Home, Sofia.
Alikupeleka Voi wapi? Children's Home.
Lakini kabla hatujaenda Voi nilikuwa nimeanza kusoma hapa Nairobi. So yule baba nilikuwa nikiishi kwake, mwenye mama aliniacha kwake ambaye hakuwa ni baba. Nikizaliwa nilipewa jina John Wafula. Robert Lumbasi is not my real names. Sasa wacha yenye mtu anasemanga ati majina yangu imechafuliwa. Ndio maana kumbe Yesu akasema atatupatia majina mapya. Wachana na haya yanachafuliwa na wanadamu. So baba alikuja akachukua majina yake. So nikaachwa bila majina.
Majina huwa yanachukuliwa.
Unajua sasa alisema Wafula ilikuwa ni jina yake. John ni yeye ndiye alinipeleka nikifanywa dedication. Sasa akasema he doesn't want to do anything with me. I'm a child of a prostitute.
So aka withdraw.
Aka withdraw na akasema asiwahi sikia nimeitana na hiyo majina. So nilipoenda Voi pale shuleni, father wa Catholic alikuwa anaitwa Father Robert. Na mwalimu wa class alikuwa anaitwa Lumbasi. Ndio hao watu wawili wakachanga. Father Robert akanipatia jina ya kwanza Robert, na hii ya Lumbasi nikachukua akanipatia mwalimu. When I was sitting for my CPE exams, hata majina sikuwa nimeyashika kwa kichwa.
Huko unajua unaitwa nani?
Ilikuwa inagharimu headmaster akuje ameomba invigilators. Aseme huyu mtoto majina atasahau. Sasa anahakikisha nimeandika jina ndiye aende. But again, because I loved school and I also wanted to prove to people. Let me tell you something, even hata viewers wangu. Nobody can make you to fail. You only fail yourself. You are writing a history of your own. So nilipofanya mtihani wa class 7, mimi ni old system. Nikapasua yote. 36 out of 36. Ikatangazwa kwa media.
But now unfortunately hakuna mtu alikuwa anajua mtu anaitwa Robert Lumbasi.
Mhm.
Nobody celebrated me. That's why even mimi hata sahi usiponisherekea hainumangi because I've learned how to celebrate myself. Yaani mimi naweza nunua chai na mkate nikate na niweke nyimbo za sifa kwa nyumba. Polisi imenipatia pressure, nitajipea si muziki kwa nyumba na kutoka kwenda job. Learn to celebrate yourself.
Oh my goodness.
So baadaye nikakuja nikachukuliwa na Moi. Moi alipoona nimepita Coast Province, I went to a very good high school in this country.
Mhm. Mhm.
Nikafanya form 4, nikapita vizuri tena. I went to form 5, that is Kenyatta High School Mwatate, nikapita vizuri. Sasa nikafikia niende nyumbani because nilikuwa na hiyo issue ya identity.
Haujui wewe ni wa wapi?
Wewe ni wa wapi?
Wewe ni wa nani?
Wengine wanasema wewe ni Jaluo, wewe ni Kikuyu, wewe ni Teso, wewe ni Mcoast. Sasa Kitaita nilikuwa nimeanza kuongea.
Mhm.
So nikatafuta nikaenda home Busia. Nilipofika nyumbani, you know where your mother is not, hakuna mtu atakutetea. Niliingia kwa hiyo nyumbani, yani nimekaa kama Msomalia ameingia Kenya. Nobody loved me, my stepchildren, but nikaambia mom, thank you so much. Finally nimerudi, nimemaliza shule. I saw my stepmother akifurahi for the first time. Nikachukua certificate zangu nikampa ya class 7, form 2. Nilifanya mtihani wa form 2 pia Kenya Junior Certificate ya form 4 na form 6. Alipozishika hivi Ann, ndio na hiyo sura ikibadilika.
Ikibadilika.
Usione mtu anakuchekea ukadhani amekufurahia.
Mhm.
Ule mama alishika certificate zangu hivi akazirarua mbele ya macho yangu na akazichoma. And you know those certificates were my life. When I saw my certificate burning, nikasema now time has come, I want to fight for my right. I was so bitter with my mother, now I want to clear everybody. Nilipotaka kuinua mkono, yani kupea huyu mama fivefold ministry, nikasikia sauti very clear, na hiyo sio mwanadamu. That's why sijai changanya maisha yangu ya wokovu.
Mhm.
Nikasikia sauti vizuri inasema, mwanangu, your life is not in those papers that are burning.
Mhm.
Your life is in my hand. And I cried. Nikatoka nyumbani, nikasimama kwa gate ya nyumbani, nikaongea kwa gate, I will never come through you the same. I will either come through you in a coffin or come through you driving. And for sure I came in Nairobi, nikakuwa houseboy, nikaemployiwa, nikaenda NYS. NYS ikanipeleka Kenya Science Teachers Training College. Kenya Science nikapostiwa kama mwalimu. Baadaye nikaenda polisi. Mimi sikuwa nimetamani kwenda polisi.
Mhm.
Nilidhani wakati shule zimefungwa, nilikuwa nafunza Ukambani kwamba ukienda police recruitment watakupeleka Kiganjo, alafu naweza waomba hii bunduki uende nayo safari. So mimi nilikuwa na bitterness kwamba nitawaomba bunduki niende nyumbani niowe watu wote ndio nirudi kwa mwalimu.
Uende ukajilipishie kisasi.
Nilipishie kisasi.
Mhm.
Unfortunately nilipoingia Kiganjo nikapata ushirika.
Mhm. Sasa wakati huo umeokoka?
Wakati huo nilikuwa nimeokoka, lakini sijakombolewa.
Mhm.
Bado niko na mahasira hasira zangu.
Oh, kuna mizizi hazijang'olewa.
Unajua kuna mtu anaweza ingia kanisani aokoke, lakini bado ako na mizizi hazijang'olewa.
Mm. Mhm.
So I was very bitter, planning to kill everybody called by my name.
Zinamea. Oh my goodness.
Ndio nao baadaye nikapata kazi polisi, ikanipeleka Moi, nikafanya Bachelor of Science Education Biochemistry.
Mhm. Mhm.
Baadaye nikakuja nikafanya tena, nikaenda African Theological Seminary. I did a BA again in Divinity. I went to Daystar University, nimefanya Masters in Psychology.
Mhm.
I'm now finishing up with a PhD in clinical psychology.
Mhm.
Now look here, the origin of that song. Kweli nilienda nyumbani for the first time after 16 years, and I went back home driving. I went back home married.
Mhm.
Now certificate zilichomwa.
Sasa kina nani walikuja harusi yako sasa?
Ah, mimi watu ya kanisa, mimi hiyo sinanga shida.
Mhm.
If I do something, if you don't come, I know God. I know how to celebrate myself.
Goodness.
But my mother came on the wedding day.
Mhm.
That was the first time I saw my mother. So kama sio wewe, hapo ndio wimbo ilitokea.
Mhm.
Now I have better certificate, PhD.
Mhm.
I did a wedding. I own vehicles. I have a ministry. And by the way, the grace of God has made me to be where I am.
Mhm.
Ndio kama sio wewe. Alafu ni wewe, ni wewe Bwana, nilikuwa mwimbaji wa kiburi.
Mhm.
Ndio nataka pia niwaongeleshe waimbaji wenzangu.
Mhm.
Usiwahi kuwa na kiburi ukiwa mwimbaji. Mimi nilikuwa ukiniita kwa kuimba ama kuhubiri kwa kanisa yako, nilikuwa na maswali tatu. You know, I'm a revivalist.
Mhm.
So I started preaching when I was young. Sasa nikaanza kuuza hiyo kipawa.
Mhm.
Ndio nikuje kwako, kitu ya kwanza nakuuliza, utanilipa pesa ngapi?
Kitu ya kwanza.
Kitu ya kwanza, how much?
How much? Mhm.
Kitu ya pili, nitalala hoteli gani? Mimi sikulalaga kwa manyumba.
Oh.
Swali ya tatu, how big are the instrument? Mimi singehubiri na vyombo za huja, nataka vyombo kubwa. Swali ya nne na ya mwisho, congregation ina watu wangapi? Anything to do with the below 300 singekuja.
Nikaenda kuhubiri Siaya, nikakataa kulala kwa nyumba ya mtu, nikalalanga Kisumu. Niliporudi nikiwa polisi 97, God worked on me.
Akakufanya.
Nikashikwa, nikasemekana mimi nimeiba bunduki. Nikawekwa cell. Nililala cell one full year. Nilipokuwa naomba kwa cell, sasa Mungu, mbona mapolisi hawa wezi? Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, utalala kwa hiyo simiti mpaka siku ile kiburi kitakuishia. And usiwahi omba hii ombi at God humble me. God will humble you the Nebuchadnezzar way. Imefika saa hii mimi I can even preach to two people. Sasa hapo nikatoa wimbo ya "Ni wewe, ni wewe Bwana." Nikaambia Bwana, kiburi imeisha, ni wewe niondoe hapa. Na kweli Bwana aliniondoa hapo na bunduki ikapatikana.
Wow. Wonderful. Tuko katika Utukufu Show, Mwangaza TV hapa na tunaendelea vizuri sana. Najua ukiwa mahali pale nyumbani ama mahali pale ofisini ama popote ambapo unatazama runinga ya Mwangaza, unasikia kubarikiwa kama mimi. Na kuna kitu hapo umesema kwamba usiwahi omba Mungu kwamba ninyenyekeze. Nyenyekea my friend.
Nyenyekea mwenyewe.
Nyenyekea on your own.
On your own.
Kwa sababu Mungu akikufinya akunyenyekeze,
Utaenda Nebukadneza kukula nyasi.
Oh my goodness. Lumbasi.
Yes, Ann.
Now kuna mahali ambapo umefika, umeweza sasa kupitia hayo mambo yote. Pia wewe ni mchungaji. Sasa hivi kuna your colleagues maybe wanatutazama mahali, you never know, kwa sababu pia katika stations za polisi siku hizi kuna screens, you never know.
Yeah, kuna screens, yeah, you're right. Yeah.
Na wakati ambapo umepitia kwa hayo mambo yote, unaweza kusema ni nini kimekuwa your source of inspiration? Ni nini huwa kinakusukuma kufanya haya mambo yote, kumtumikia Mungu zaidi, hata kuimba, hata kama wana pirate nyimbo, wewe ujali, unaendelea tu? What drives you?
Number one is self-satisfaction. Two is passion. Three, the way I said, focus and consistency. And people have been asking me, sasa na hii masomo umesoma yote, unafanya nini kwa polisi? Kumbuka polisi ndio wamenifikisha penye niko. Alafu Ann, kazi ya polisi sio rahisi. Mimi nimekaa nao ninawaelewa. We imagine mtu amekaa report office for 8 hours. Hiyo 8 hours hakuna mtu anaweza kuja kukwambia, ofisa, nimekuja kukwambia asante. For 8 hours you are only receiving negative report. Nyumba yangu imevunjwa, nimepigwa, nimerepiwa. Imagine for 8 hours, and these are human being, if they don't have the right way to process that information, they can commit suicide. So at times nasemanga wacha nikae huko ndani na wenzangu ambao walikataliwa. And then also like the grace of God na the future promise of the second life makes me to kuendelea kumtumikia Mungu and just serving him in faithfulness.
Oh my goodness. Unajua kuna mahali hapo umeguza na sijawahi kuangalia maisha ya polisi na mwelekeo kama huo, kwamba 8 hours, masaa 8, amepigiwa tu simu, nimeibiwa, sijui gari yangu
Negative. Nimerepiwa, macho ime accident. Na by the way, umewahi sikia polisi wameenda Christmas?
Please, wacha kidogo tu tupokee wimbo wa mgeni na anaenda kuimba wimbo wake. Kwa hivyo nitamuuliza kwamba afanye kitu inaitwa parting shot, a very short.
Nataka kushukuru sana Mwangaza. Nataka kushukuru sana waimbaji wenzangu. Najua challenge ambazo waimbaji wanakuanga nazo kwa makanisa. Don't sing to please your pastor. Sing to please God and to satisfy yourself. I want to speak to my fellow police officers. Najua Wakenya wengi wakiwaangalia hata leo polisi akienda kanisani na uniform, pastor anaweza badilisha ujumbe, lakini mjue ya kwamba Yesu na Mungu sio Mungu wa raia, ni Mungu wenyu. Maana hata Mungu mwenyewe anasema ni Mungu wa wanajeshi. Hawa raia waliwanyang'anya Mungu wenyu. So nyinyi polisi na wanajeshi mjipe moyo, Mungu wenyu alinyang'anywa, lakini tuzidi kumtumikia. Alafu wachungaji wenzangu mzidi kutuombea. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Na pia kama unataka kunijua zaidi unaweza enda kwa Facebook Robert Bob Lumbasi, YouTube utasikiza muziki wangu Robert Bob Lumbasi. Kanisa letu liko pale Kayole Life Source International Church, na pia kuna campus pale ambayo inachungwa na Pastor Eric Omba. Mungu awabariki sana.
Asante. Na kama jinsi ambavyo umesikia mgeni wetu amesema na ameweza kueleza hakika Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa majeshi. Yeye ana majeshi mengi na kati ya majeshi hayo pia sisi tuko ndani.
Wewe usifikirie ati tena sasa Mungu wetu amebadilishwa, ameenda tu kwa wanajeshi, polisi. Hapana, Mungu ni wetu sisi wote, na katika Mwangaza TV Utukufu Show. Bwana Yesu akubariki sana. Najua kwamba umebarikiwa. God bless you. Have a nice day.
Amen.